Habari zenu, mimi ni Kazumi. Leo ninapika supu inaitwa kakitamajiru. Mboga hii inaitwa pea shoot, ni sprout za jegere. Pea shoot ni moja ya mboga ninayopendekeza kwa sababu ina virutubisho nyingi na pia kuotesha ni rahisi. Kama unavyoona, mimi nimeotesha jikoni, ninatumia leo, halafu yatachipuka, utaweza kuvuna baada ya siku kadhaa.
Naotesha nyingine, hii itaota tena.
Sasa tuanze kuandaa, lakini supu hii haina kazi nyingi. Unachofanya ni unakatakata hiyo pea shoot kama sentimita 2, halafu unachemsha maji kwenye sufuria. Ninapika kwa watu 4, kwa hiyo nachukua maji mililita 800 ninabandika jikoni. Ninatumia cubes za chicken soup kama unavyoona, ninaweka moja tu ili tupate flavor za kuku. Ninaweka corn flour ili supu iwe nzito, iwe ya moto kwa muda mrefu, na nitakavyoweka mayai yataiva safi na kuelea vizuri. Sasa supu inachemka, ninaweka pea shoot, haichukui muda kuiva. Kwa hiyo ninapunguza moto kisha ninaweka corn flour. Nikisha koroga corn flour, ninaongeza moto tena, ninaandaa mayai. Mayai 4 nikapasua kwenye chombo, kisha naipiga piga iwe pamoja. Nilikuwa nimesahau kuweka chumvi. Kabla ya kuweka mayai ninahakikisha chumvi iko vizuri, kwa sababu ikishaweka mayai ndio supu tayari. Sitaki kuweka kwenye jiko kwa muda mrefu baada ya kuweka mayai. Ukisharidhika kiasi cha chumvi kwenye supu, sasa ninaweka mayai taratibu ili isiwe kubwa sana. Mwishoni unaweka pilipili manga, alafu baada ya kupakua kwenye bakuli lako unamalizia na ufuta iliyokaangwa. Asanteni sana kuangalia mpaka mwisho. Tutaonana kwenye video nyingine na kutakia siku njema. Bye bye.